Sogea huku ili wapite.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona keji zetu zimekamilika kwa mfumo wa zimekamilika kwa 100%. Kama unavyoona keji zetu zote za kuku zina mifumo minne. Mfumo wa kwanza unavyoona ni mfumo wa chakula, mfumo wa pili ni mfumo wa maji, mfumo wa tatu ni mfumo wa kinyesi na mfumo wa nne ni mfumo wa mayai ambao uko mbele. Kitu kingine ambacho unaweza kuona ni cha tofauti zaidi kwenye hii keji, keji zetu za mwanzo tulikuwa tukitengeneza mfumo wa chakula tunaweka upande mmoja tu. Lakini sasa hivi baada ya kugundua kwamba kuna baadhi ya kuku ambao unakuta hawapati nafasi ya kula kwa sababu kuku wengi wana tabia ya kuzila. Wanapoona kwamba kuna mbanano, wamekosa nafasi kwa muda mrefu, wanazila chakula. Hivyo basi unaweza kukuta kwamba idadi ya mayai au kutaga kwao kunakuwa kunapungua kutokana na kuku wengine wakawa hawajapata nafasi ya kupata chakula. Kwa hiyo tukaliona hilo kwamba sasa hivi sasa tutengeneze mfumo ambao tutaongeza, ambao ni mfumo wa chakula, kwamba mfumo wa chakula uwe mbele uwe nyuma pia, ambao kama unavyoona hivi wengine wanakula huku nyuma na wengine wale kule wanakula kule mbele. Kitu kingine ambacho labda unaweza kaona kwamba hawa watu mbona walikuwa wameweka tu nyuma mfumo wa maji, mfumo wa maji sasa umeweka vipi? Huo ni ubunifu tulionao Mkulima Smart, kwamba tumefikia mahala tukaona kwamba ubunifu wetu tuweze kuwaleta kwa nyinyi wafugaji, kuwaletea urahisi zaidi. Mfumo wa maji uko vile vile kama unavyoona kwamba atakula hapa atakunywa maji hapa, na atakayekula kule atakunywa maji hapa, kwa sababu si kwamba kila kuku lazima atakuja agombanie maji kwa wakati mmoja aweze kunywa. Ni tofauti na chakula. Licha ya hivyo, ndugu mtazamaji, kwamba kuku wanahitaji mwanga. Mwanga si kwa ajili ya kutaga tu, hata chakula. Ukiangalia kuku wetu hawa jinsi wanavyokula huku, huku ni kuna mwanga. Banda letu kidogo lina changamoto ya mwanga upande wa pili. Kwa hiyo huku mbele wanajitahidi sana kula chakula wamaliza kwa wakati mwafaka, lakini kwa kula upande ule kule kidogo chakula hawali vizuri kutokana na kwamba mwanga hamna, hawaoni chakula vizuri. Na licha ya kuona chakula tu vizuri, kwamba sio kwamba chakula hali vizuri, hata mayai pia idadi ya keji ile kule idadi yake ni ndogo kuliko. Kwa hiyo ndugu zetu ambao mnapenda keji hizi, jitahidini kwamba mabanda yenu tunapokuja kuwatengenezea shambani au kabla hujatengeneza shamba nani banda lako, jitahidi wasiliane na sisi tuje tukupe ushauri kwa ajili ya kufanya kwamba ufugaji wako sio wa hasara au ufugaji wako wa faida. Tunapokuja sisi tutakushauri, tutaangalia mazingira yako ya shamba jinsi yalivyo na banda lako jinsi unavyotaka kulijenga. Tutakuelekeza namna ya kulijenga ili banda lako lipate mwanga mzuri, ili kuku wako waweze kutaga mayai mengi, upate faida iliyokuwa bora.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.